Kuna watu wanaokula ili waishi na wengine wanaishi ili wale. Watu hatari sana ni wale wanaoishi ili wale. Hawa ukiishi nao wiki moja tu lazima mtagombana, na sababu kuu ni chakula, ingawa watasingizia vijisababu vingine. Watu hawa hawana tofauti na wanyama. Wanyama wakiona chakula watabweka, watapigana, wataumana mpaka kuuana. Halafu sio kwamba wana njaa sana au wana shida sana na chakula, la hasha, ni tabia tu. Hujawahi ona mtu ana magunia ya mchele ndani, lakini bado anamnyima house girl sahani ya wali. Anamchinja kuku, watoto wanakula vichwa vya kuku ili wawe na akili kama kuku. Usipokuwa makini, chakula kinaweza kukufanya uonekane fala tu. Ustaarabu wa mtu unapimwa kwa chakula. Hakuna umoja wa wenye njaa, maana akija mwenye chakula atawagawanya. Esau aliuza haki ya uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula, kama binti wajinga wanavyouza usichana wao kwa chipsi kuku. Hopeless kabisa. Mapenzi mengi yameanzia kwenye outing za chakula. Kama sio baa, kwenye bia na nyama choma, basi ni hotelini na kwenye baga mtindi. Mapenzi ya namna hii, siku mkivikosa, lazima penzi lipeperuke. Majina kama hani, switi, mengine yenye ladha kama hayo hubadilika na kuwa mwanaume suruali. Wachawi hutumia chakula kuroga, kama wanasiasa wanavyotumia chakula kuwakamata wapiga kura wajinga, maana imeandikwa wajinga ndio wanaoliwa. Mpiga kura mwenye akili atakwambia usinipe samaki, nipe ndoano nikavue samaki mwenyewe. Shetani alimjaribu Yesu kwa chakula akidhani Yesu atashobokea chakula kizembe. Adamu na Eva walitimuliwa Eden kwa sababu ya chakula, wakatuingiza dunia nzima kwenye shida. Bila wao tusingehangaika kuwanunulia watoto nguo za Christmas, maana wote tungekuwa zetu uchi. Sipati picha. Yakobo alimdanganyia chakula baba yake na akajipatia haki ya uzao wa kwanza. Dingi na uzee wote akaachia baraka kwa muhuni kizembe. Wana wa Israeli walimzingua Mungu kwa sababu ya chakula, akawasulubisha vya kutosha. Umbali wa kutembea wiki moja wakatumia miaka 40. Kuna watoto mgeni akifika kwao wanakosa raha kabisa wakijua amekwenda kula. Halafu mgeni akija kukutembelea akaondoka bila kula ni kosa. Tena huwa ni balaa zaidi akaondoka bila kushiba. Anaweza asije kwako tena, maana hapo watu hawashibi. Kuna wanaume mke akipika nyama anakaa jikoni, anahesabu minofu. Kuna watu wakiondoka kwenye harusi bila kula ni ishu. Mwingine asiposhiba msibani ataondoka anatukana. Kuna watu wakipewa kusimamia chakula lazima waibe, iwe msibani au harusini, lazima wabebe bila kujali watu wameshiba au la. Hata limbwata inatiwa kwenye chakula na wanawake wajinga. Kuna watu urafiki umekufa kwa sababu walinyimana pombe. Kuna watu nyama inakaa chini ya kitanda wakati friji ipo, uchoyo tu. Kuna mtu anaweka kipande cha nyama kwenye mfuko wa koti na mwingine anaweka soda kwenye kopo la maji ili aondoke nayo baada ya harusi. Halafu ukiangalia wala hana njaa, ni mtumishi mkubwa tu somewhere. Yonathani alifunguliwa macho kwa kula asali. Soma Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 52. Chakula ni dawa. Usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula, alisema Dr. Sebi. Eliya alimaliza balaa la njaa kwa mama mjane kwa sharti la kula yeye kwanza. Abigaili alimnusuru mumewe Nabali kwa kuleta chakula kwa Daudi. Yusufu alipanda cheo kwa kutoa wazo zuri la namna ya kutunza chakula. Kuna shule zimechomwa moto kwa sababu wanafunzi walitaka wali.
Changia zihara.
Kuna watu wanaokula ili waishi na wengine wanaishi ili wale. Watu hatari sana ni wale wanaoishi ili wale. Hawa ukiishi nao wiki moja tu lazima mtagombana, na sababu kuu ni chakula, ingawa watasingizia vijisababu vingine. Watu hawa hawana tofauti na wanyama. Wanyama wakiona chakula watabweka, watapigana, wataumana mpaka kuuana. Halafu sio kwamba wana njaa sana au wana shida sana na chakula, la hasha, ni tabia tu. Hujawahi ona mtu ana magunia ya mchele ndani, lakini bado anamnyima house girl sahani ya wali. Anamchinja kuku, watoto wanakula vichwa vya kuku ili wawe na akili kama kuku. Usipokuwa makini, chakula kinaweza kukufanya uonekane fala tu. Ustaarabu wa mtu unapimwa kwa chakula. Hakuna umoja wa wenye njaa, maana akija mwenye chakula atawagawanya. Esau aliuza haki ya uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula, kama binti wajinga wanavyouza usichana wao kwa chipsi kuku. Hopeless kabisa. Mapenzi mengi yameanzia kwenye outing za chakula. Kama sio baa, kwenye bia na nyama choma, basi ni hotelini na kwenye baga mtindi. Mapenzi ya namna hii, siku mkivikosa, lazima penzi lipeperuke. Majina kama hani, switi, mengine yenye ladha kama hayo hubadilika na kuwa mwanaume suruali. Wachawi hutumia chakula kuroga, Kama wanasiasa wanavyotumia chakula kuwakamata wapiga kura wajinga, maana imeandikwa wajinga ndio wanaoliwa. Mpiga kura mwenye akili atakwambia usinipe samaki, nipe ndoano nikavue samaki mwenyewe. Shetani alimjaribu Yesu kwa chakula akidhani Yesu atashobokea chakula kizembe. Adamu na Eva walitimuliwa Eden kwa sababu ya chakula, wakatuingiza dunia nzima kwenye shida. Bila wao tusingehangaika kuwanunulia watoto nguo za Christmas, maana wote tungekuwa zetu uchi. Sipati picha. Yakobo alimdanganyia chakula baba yake na akajipatia haki ya uzao wa kwanza. Dingi na uzee wote akaachia baraka kwa muhuni kizembe. Wana wa Israeli walimzingua Mungu kwa sababu ya chakula, akawasulubisha vya kutosha. Umbali wa kutembea wiki moja wakatumia miaka 40. Kuna watoto mgeni akifika kwao wanakosa raha kabisa wakijua amekwenda kula. Halafu mgeni akija kukutembelea akaondoka bila kula ni kosa. Tena huwa ni balaa zaidi akaondoka bila kushiba. Anaweza asije kwako tena, maana hapo watu hawashibi. Kuna wanaume mke akipika nyama anakaa jikoni, anahesabu minofu. Kuna watu wakiondoka kwenye harusi bila kula ni ishu. Mwingine asiposhiba msibani ataondoka anatukana. Kuna watu wakipewa kusimamia chakula lazima waibe, iwe msibani au harusini, lazima wabebe bila kujali watu wameshiba au la. Hata limbwata inatiwa kwenye chakula na wanawake wajinga. Kuna watu urafiki umekufa kwa sababu walinyimana pombe. Kuna watu nyama inakaa chini ya kitanda wakati friji ipo, uchoyo tu. Kuna mtu anaweka kipande cha nyama kwenye mfuko wa koti na mwingine anaweka soda kwenye kopo la maji ili aondoke nayo baada ya harusi. Halafu ukiangalia wala hana njaa, ni mtumishi mkubwa tu somewhere. Yonathani alifunguliwa macho kwa kula asali. Soma Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 52. Chakula ni dawa. Usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula, alisema Dr. Sebi. Eliya alimaliza balaa la njaa kwa mama mjane kwa sharti la kula yeye kwanza. Abigaili alimnusuru mumewe Nabali kwa kuleta chakula kwa Daudi. Yusufu alipanda cheo kwa kutoa wazo zuri la namna ya kutunza chakula. Kuna shule zimechomwa moto kwa sababu wanafunzi walitaka wali.
Changia zihara.
Bajeti. Kuna watu wanaokula ili waishi na wengine wanaishi ili wale. Watu hatari sana ni wale wanaoishi ili wale. Hawa ukiishi nao wiki moja tu lazima mtagombana, na sababu kuu ni chakula, ingawa watasingizia vijisababu vingine. Watu hawa hawana tofauti na wanyama. Wanyama wakiona chakula watabweka, watapigana, wataumana mpaka kuuana. Halafu sio kwamba wana njaa sana au wana shida sana na chakula, la hasha, ni tabia tu. Hujawahi ona mtu ana magunia ya mchele ndani, lakini bado anamnyima house girl sahani ya wali. Anamchinja kuku, watoto wanakula vichwa vya kuku ili wawe na akili kama kuku. Usipokuwa makini, chakula kinaweza kukufanya uonekane fala tu. Ustaarabu wa mtu unapimwa kwa chakula. Hakuna umoja wa wenye njaa, maana akija mwenye chakula atawagawanya. Esau aliuza haki ya uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula, kama binti wajinga wanavyouza usichana wao kwa chipsi kuku. Hopeless kabisa.